Naam, watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Homa Bay County, siku chache kabla ya Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi kuingia kule katika ziara zao za kisiasa, ziara zao za Linda Mwananchi rallies. Kwani ni kipi ambacho kinawasubiri? Kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kupangwa dhidi yao, violence ambayo inaendelea kupangwa dhidi yao ni hatari kwa maisha ya hawa viongozi wa Linda Mwananchi pamoja na supporters wa Edwin Sifuna kutoka kule upande wa Homa Bay County. Kwani ni kipi ambacho kimepangwa, watazamaji wangu? Kabla sijawafahamisha kwa kiundani, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iwafikie Wakenya wengi na watazamaji wengi zaidi waweze kujua yale ambayo yanapangiwa Edwin Sifuna, Babu Owino pamoja na kina James Orengo wakati watakuwa wanafika kule Homa Bay County weekendi ama Jumapili ya tarehe 16. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule upande wa Homa Bay County. Ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Homa Bay ni kwamba hapa Edwin Sifuna hajakaribishwa. Hata kama wewe ni supporter wa Edwin Sifuna kutoka pale Homa Bay County, ujue ya kwamba upo taabani. Viongozi kutoka kule Homa Bay County hawataki kusikia mambo ya one term, hawataki mambo ya kusikia ati sisi ndio Sifuna. Na kama wewe ni supporter wa Edwin Sifuna kutoka pale upande wa Homa Bay County, ujue hii weekendi ya tarehe 16 mambo ambayo yamepangwa dhidi yenu ni mambo ambayo sio mazuri kabisa. Akizungumza asubuhi ya leo katika mahojiano na redio ya Jambo, mmoja ya viongozi wa Linda Mwananchi Mheshimiwa Babu Owino, kuna mambo ambayo aliweza kuyadokeza, kuna mambo ambayo aliweza kuexpose yamepangwa dhidi yao. Hii timu ya Linda Mwananchi inapangiwa mabaya, watazamaji wangu, inapangiwa kuvamiwa. Na je, ni kina nani ambao wamepanga haya mambo yote? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Babu Owino akizungumza asubuhi ya leo katika mahojiano na Radio Jambo, akiexpose mambo ambayo yamepangwa na baadhi ya viongozi wakubwa kutoka kule upande wa Homa Bay County ili hawa supporters wa Linda Mwananchi pamoja na viongozi wa Linda Mwananchi wakuje kufurusha, wakuje kuvamiwa wakati watakuwa wanaendeleza ziara zao za Linda Mwananchi rallies. Kabla sijakuwekea video, nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hapo tukirudi huko, Ruto alipokuwa akicampaign 2022 alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homa Bay, hakufukuzwa, alienda kaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa nataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana wa Homa Bay, mbona unaweka goons waue tu watu wako ambao ni voters wako tena wa Homa Bay? Na nakwambia kwa hao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homa Bay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahi, mimi nataka serikali, Inspector General of Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homa Bay County, kwa sababu hao watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homa Bay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano. Penye nafaa to land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip. Sasa Ghost, Gidi,
Na ikiwa Bwana Babu Owino, ikiwa tayari.
ngoja nikuelezee kwanza my brother. Mimi chenye inanishangaza ni ya kwamba kila mtu ana demokrasia yake. Kuna wale ambao wanapiga two term, kuna wale ambao wanapiga one term. Uliona Sifuna alienda Kakamega. Pale Kakamega kuna Oparanya ambaye ni waziri, ambaye amepewa waziri katika serikali ya Ruto, au kuona fujo. Sifuna tukaenda Bungoma. Pale Bungoma kulikuwa na speaker ya National Assembly, fourth in command, na Governor Lusaka, au kuona shida. Tulienda pale Vihiga, au kuona shida. Pale Vihiga kuna prime cabinet secretary ambaye ni Musalia Mudavadi. Kama hao ndio wamebenefit more kutoka kwa hii serikali na bado hawa attack mtoto wao, mbona sisi tukirudi nyumbani Lazima tupigwe.
Kwa hivyo nyinyi kama Linda Mwananchi, ni mikakati gani mtaweka ili kumitigate kusikuwe na vurugu ama kusikuwe na fujo?
Sisi tunaweka hii kwa mikono ya afisa ya mapolisi.
Mtaenda
Kazi yao ni mambo ya usalama. Wanajua vizuri ya kwamba gavana wa Homa Bay pamoja na gavana wa Migori pamoja na MP wa Homa Bay Kaluma wanapanga fujo na wameweka watu wanataka waue watu wao wenyewe. Shida tu ni
Mkienda Homa Bay kwa bahati mzuri muingie. Mkiingia pap Ojezi Mbadi usikuje. Wewe usikuje. Wewe usikuje kwetu. Oh, nani oh. Raymond. Adhi pado dhogi. Natembea pia wewe. Ulinyang'anya babu microphone kwenyu. Usikuje. So Linda Mwananchi, kujeni tu Homa Bay at your own risk. Hatutaki ujinga sisi. Ni nini mnatuletea yenye hatuna? Mnaleta nini? Si maneno tu. Ajenda ni gani? Jaluo mwenye kwa hapa. Jaluo yote, Jaluo mwenye nasikia Jaluo, Jaluo mwenye anasema one term. Jaluo yote mwenye anasema one term. Inafaa uchukuliwe, ubebwe kwa gunia, ifungwe. Spika, yani tupwe baharini huko. Kwa nini nasema hivyo, Mr. Speaker? Jaluo mwenye akili yake anafanya. Spika, tumeenda maandamano, tumeenda maandamano Jaluo. Jaluo ameenda maandamano, ameenda maandamano yote Jaluo akosi. Lakini tuliangalia faida hizi maandamano zote ni kifo.
Na watazamaji, kule Homa Bay County huenda mambo yakakuwa mabaya zaidi. Hizi rallies za Linda Mwananchi zimekuwa zikiendelea kwa kipindi kirefu maeneo tofauti hapa nchini Kenya, lakini kulingana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata, mambo ambayo yamepangwa dhidi ya hawa viongozi wa Linda Mwananchi ni mambo ambayo sio mazuri kabisa. Kama vile ambavyo ameweza kumsikiza Babu Owino, ni kwamba kuna baadhi ya viongozi na ameweza kuwataja kwa majina. Amesema kwamba kuna mbunge Kaluma, kuna gavana wa Homa Bay County ambaye ni Gladys Wanga na pia gavana wa Migori. Hao ndio viongozi ambao wanaendelea kupanga fujo, wanaendelea kupanga ghasia sasa hivi ili hawa viongozi wakuje kuvamiwa. Na Babu Owino amesema kwamba mikutano zinafanywa kila siku ili kumobilize goons, wale ambao watakuja kushiriki kwenye hicho kitendo cha kuwavamia ama kuleta fujo na ghasia kwenye mikutano za Linda Mwananchi. Lakini swali kubwa ambalo najiuliza ni je, mbona inafikia hapa sasa hivi? Kwa sababu kila mwananchi ako na maoni tofauti kwenye ulingo wa kisiasa. Atachagua nani wa two term, atachagua nani kwenye upande wa one term. Sio uamuzi wa viongozi, kama vile ambavyo baadhi ya viongozi kutoka kule Homa Bay County wanajipiga kifua, wanasimama hadharani mbele ya wananchi, wanasema ya kwamba wewe tukikupata unasema mambo ya one term, wewe tukikupata unasema sisi ndio Sifuna, ama umevalia nguo ya sisi ndio Sifuna, tutakabiliana na wewe, tutachoma hiyo t-shirt na tutakufanyia mabaya. Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa baadhi ya viongozi kule Homa Bay County. Hii ina maana ya kwamba kuna mambo ambayo wameyapanga dhidi ya supporters wao wao wenyewe, yaani wale wapigaji kura ambao mnawategemea wakuje kuwapigia pale, wakuje kuwasupport na kuwapigia kura pale 2027, ndio hao hao wapigaji kura ambao mnataka fujo sasa hivi, mnataka wakuje kuvamiwa, kwa sababu sidhani kana kwamba hii timu ya Linda Mwananchi itabeba support kutoka kaunti zingine, hati itabeba wananchi kutoka kaunti zingine iende nao kule Homa Bay County. Hapana, ni wale tu supporters wa hawa viongozi, ni wale tu wapigaji kura kutoka kule Homa Bay County ndio watakuwa wanakaribisha hawa wananchi wa Linda Mwananchi. So unaona litakuwa ni jambo la kushangaza sana kuona ya kwamba fujo na ghasia ambazo zinapangwa kule Homa Bay County ni za wao wenyewe kwa wenyewe. Yaani wewe unapangiwa, unalipwa kitu kidogo ili uende ukamjeruhi mwenzako, uende ukampige mwenzako eti tu kwa sababu ako na maoni tofauti, eti tu kwa sababu ako na msimamo tofauti wa kusupport Linda Mwananchi na sio kusupport ODM. Siasa hazifanyiki hivyo, watazamaji wangu. Hata Raila Amolo Odinga mwenyewe hakuwa amemea pale upande wa Luo Nyanza, hakuwa amemea kule Kisumu peke yake ama Siaya. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alizuru kila eneo hapa nchini Kenya Na kwa kweli alikuwa anapokelewa vizuri hata maeneo ambayo hakuwa anatakikana. Alikuwa anakuja anapiga siasa zake na anaondoka. Lakini sasa unaona mambo yameanza kubadilika kule upande wa Luo Nyanza. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka kuwalazimisha wapigaji kura wapende ODM cha lazima. Mpende msipende, lazima msimame na ODM. Na hapo Homa Bay wamesema kwamba hawataki mambo ya Sifuna, hawataki mambo ya one term, hawataki kusikia mambo ya sisi ndio Sifuna. Nakwambia hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule upande wa Homa Bay County siku chache kabla ya timu ya Linda Mwananchi kufika huko katika ziara zao za Linda Mwananchi Rallies. Kweli unaona huu mkutano utafanyika kwa amani? Kweli unaona kweli serikali itawapatia hawa viongozi usalama wa kutosha? Kwa sababu the only thing remaining right now, ule usalama ambao hawa viongozi wanautegemea ni kutoka kwa serikali, kwa sababu wale supporters wao kutoka kule upande wa Homa Bay County tayari wameanza kujazwa uoga, tayari wameanza kuwekewa uoga. Wanaambia kwamba ukionekana umevaa t-shirt ya sisi ndio Sifuna, eti utapigwa, eti hiyo t-shirt itachomwa. Wengine wameanza kutoa vitisho, wanasema ya kwamba wewe ukianza kuonekana unasema one term na wewe ni Mjaluo, eti unastahili kuwekwa kwa gunia uende ukatupwe baharini. Yaani unaona watazamaji wangu, siasa za Luo Nyanza sasa hivi zimeanza kubadilika kabisa, lakini hakuna mtu ambaye atalazimisha mwananchi apige kura mahali ambapo hataki. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kuwalazimisha wananchi chama fulani. Kama chama cha ODM kimeisha umaarufu pale ground, kama wananchi wenyewe hawataki mambo ya ODM, mbona mnawalazimisha? Wacha wananchi wafanye kulingana na uamuzi wao. Nakwambia hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, share na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.